Naitwa Godfrey Meshak, ni mkazi wa hapa Dodoma. Huwa nafanya kazi ya Bolt. Mimi ni dereva. Ajali hii imetokea mida ya saa 11. Nilikuwa nimempeleka abiria SGR, wakati narudi niende kijiweni kwangu kwa ajili ya kusikilizia request nyingine za abiria, nilikuwa nimeongozana na hizi gari ambazo zimepata ajali. Hiyo gari ya mchanga wanaziita sijui nini, sijui mende, vijana wanaita mende. Ilikuwa imepakia mchanga inaelekea mitaa ya kisasa. Mimi nilikuwa nyuma hiyo gari. Baada ya muda mchache, wakati request imeingia kwenye simu yangu mimi, wakati nachungulia kunipokee, ile kuinua kichwa mbele ndo ajali ikatokea. Nilisikia mkito kwa sababu gari ambayo imepata ajali ilikuwa mbele yangu mimi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nienda kupaki kwanza kushoto kwenda kuangalia nini ambacho kimetokea. Wakati huo nilikuwa najaribu kuangalia na watu wengine ambao wako jirani, tujaribu kufanya utaratibu wa kufanya kuokoa wengine. Nilichofanikiwa kumwona ni mtu huyu mmoja alishuka ndani ya gari. Wakati narudi mara ya pili nilijua ni mwizi kaenda kuiba begi la watu. Kumbe alikuwa ni dereva wa gari nyingine ambayo ilikuwa inatokea kule, ndio alisababisha ajali. Baada ya muda akachukua begi, nikawa namuomba msaada, tukafanya nini, tukajaribu kuokoa upande wa pili, lakini jamaa alitokomea huko chini akaondoka na begi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi wakati nageuka nenda upande wa pili niangalie huku mwingine, nikakuta wale wamebanwa. Yaani kiasi kwamba huwezi kumtoa kivyovyote vile, huwezi. Nilichokifanya mimi ni kupiga simu fire. Fire walifanikiwa kufika, lakini ndio hivyo, kwa walikuta gari tayari zishaanza kuwaka moto. Kwa hiyo walichokifanya ni kuzima nanilia, ni kuzima moto. Mwisho wa siku akaanza kuchukua utaratibu wa kuchukua nanilia na kukata. Jamaa video zake ninazo, nilimrekodi kipindi anachukua lile begi. Wakati anachukua lile begi akawa anatokomea, mimi nikawa namuomba msaada tufanye nini tujaribu kuwaokoa wale wengine, lakini hakunisemesha. Alichukua begi akashuka chini. Ikabidi mimi nianze kuangalia watu wengine kwa sababu wewe kuwaokoa mimi peke yangu nisingeweza. Polisi wao wenyewe wamefika lakini wameshindwa kuwaokoa. Tangu saa 11 ajali imetokea wameshindwa kuwaokoa kutokana na vifaa vilikuwa vichache vya kukatia lile bati ili uweze kuwanasua. Kwa hiyo walikuja kuwaokoa ni wamefanikiwa saa 2. Tangu saa 11 wamefanikiwa saa 2, saa 2 asubuhi ndio wamewatoa. Kwa mimi jinsi nilivyoona, kwa sababu ni dereva naelewa, mwenye makosa aliyebeba simenti. Kwa sababu yeye atakiwa apite upande wake wa kushoto. Mwenye huu gari ya mchanga atakiwa apite kulia. Lakini huyu jamaa wa kulia alikuwa tayari kesha muona. No, yule ambaye akabeba nanilia gari ya simenti alikuwa kasinzia. Kwa alikuwa anahama sehemu, anaingia paka kwenye chaki hii nyeupe hii, anakanyaga ile chaki. Huyu mwenzake kaanza kumpigia honi muda mrefu kwamba nipishe. Na jamaa alikuwa yuko speed vibaya mno. Asingeweza kunanilia ku escape ile ajali. Kwa hiyo alichokifanyeni kumwasha zile taa jamaa angalau afanye nini? Amkwepe ili aweze kupita. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Wanasemaga ajali haina kinga. Jamaa alienda pale, kufika pale jamaa kujiokoa, ilibidi yeye kichwa akipeleke nje, akamwachia bodi nzima. Jamaa ndo kaenda kajaa pale. Pap! Ile gari ikajiminya yote hivi. Kwa hata kuokozi, hata tungekuwa watu 20 tusingeweza kuwatoa bila vifaa. Ndio.
Naitwa Boniface George Daniel. Hii ajali imetokea mida ya saa 12 kama saa 11 kwenda saa 12, ni saa 12 kasoro, ambapo waligongana uso kwa uso. Huyu wa tipa alikuwa anatokea mjini anakuja huku, huyu wa simenti anatoka huku anaenda huku. Kwa maelezo ambao watu walikuwa hapa karibu, maana mimi sikuwa karibu kabisa, nilikuta kuna baadhi ya watu alikuwepo hapo. Huyu aliyotokea kwenye huku alikuwa anapiga honi, na mimi pia honi nilikuwa nazisikia pi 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 nyingi sana, kama anawahi kama taa. Lakini huyu huku anaonekana naye alitoa gari, kutoa gari ndio kaja kukutana hapo. Wananiliki. Kwenye gari, kwenye hii gari walikuwa wawili, kwenye ile fuso walikuwa watatu. Kwenye fuso wale walikufa, unaona wamefariki wote, maana tuliingia tukajaribu. Gari la kwanza lilikuja kusukuma likashindikana. Likaja la pili ile pale likashindikana, mpaka brake alivyokuja ndio limetoa. Huyu huku alikuwa yuko sahihi kutokana alikuwa ukitaka kuangalia ajali yake ni kwamba kamfuata huyu hapa amekuja huku. Huyu huku ametoka na spidi. Spidi ndio imesababisha yote, maana alikuwa na mzigo mzito. Ndio kuvuka mataa, huyu naye amechomoa gari huku. Ndio kuja wajaribiana waje kutoa, lakini wameshindikana. Ni moto ambao baada ya kukutana uso kwa uso, ni moto ambao umesababishwa na hiyo, ambao unakutana na hisi labda kwa sababu ya diesel, mafuta, moto labda ukatua.
Toa taarifa ya tukio la ajali lililotokea leo tarehe 29 mwezi huu wa 4 majira ya saa 12 alfajiri. Ajali ambayo imehusisha malori mawili.
Lori la kwanza ni O ambayo ilikuwa imebeba cement ikitokea Dar es Salaam kuelekea Shinyanga. Lakini lori la pili ni lile ambalo liko nyuma yangu hapa, lenyewe lilikuwa linatokea eneo la Nara kuelekea Nane Nane likiwa na mchanga. Pili, lori ili la kwanza 79 EQF lilihama njia kwa maana ya upande wake wa kushoto kwenda upande wa kulia, na hivyo kukutana uso kwa uso na lori hili namba T 764 EPW, nayo ni aina ya O. Na kutokana na madhara ya kugongana kulisababisha moto kutokea. Moto huo uliwaka kwenye kabini za magari yote mawili, na kwa gari hili lilikuwa na watu watatu, dereva ambaye anafahamika kwa jina la Lucas na wasaidizi wake wawili Elisha na Kevin, wote walibanwa kwenye cabin. Kutokana na athari ile ya moto walipata madhara makubwa na hivyo kupoteza maisha. Though juhudi za jeshi la polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa zimamoto kuja mapema kwa ajili ya kuokoa hazikuweza kufanikisha kuokoa maisha ya hawa wananchi wetu watatu. Jeshi la polisi linatoa wito kwamba muda wote madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani, na hasa wanapokuwa maeneo ya miji, tembea mwendo wa wastani. Na kama tulivyoliangalia tukio, kuna uwezekano mkubwa dereva yule wa gari lililobeba cement alikuwa katika hali ya usingizi, na hivyo kumwezesha kuhama toka upande wake kuja upande mwingine, na hivyo kwamba madereva hao wanaosafiri kwa mwendo mrefu na magari yao wawe na muda wa kupumzika, wawe na muda wa kupumzika kwa sababu lengo afike salama, afike salama. Hapa sasa hivi tunaongelea kupotea kwa maisha ya watu watatu, lakini kuna uharibifu mkubwa wa magari yote mawili, lakini pia hata miundombinu ya barabara. Lakini pia matukio haya yanasababisha maafa makubwa. Yawezekana leo tumeongelea kugongwa kwa lori la mchanga, yawezekana tukio kama hili lingehusisha magari ya abiria na athari ingekuwa kubwa zaidi. Hiyo tutoe wito kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuwa makini lipo imara kusimamia sheria za usalama barabarani. Lakini na pia tutoe wito kwa wananchi ambao pia nao ni watumiaji wa barabara kuzingatia matumizi sahihi ya barabarani kuepusha ajali ambazo zinagharimu maisha ya watu wetu. Asanteni. 764 EPWO, dereva wa gari hilo mara baada ya ajali kutokea, yeye alitoroka toka eneo la tukio, na hivi tunaendelea kumtafuta ili hatua sahihi za kisheria ziweze kuchukuliwa. Lakini gari ile tumeambiwa mmiliki wake anaitwa Jambo Company Limited, na hivyo tutawasiliana na muhusika kwa pamoja tushirikiane kumpata dereva huyo.